Hello mtazamaji wa Jimbo TV, leo tupo ndani ya Bidi Badu tukiwa na Mheshimiwa Chege, lakini bila kusahau utakuwa nami Salha Sultani pamoja na Jimbo TV. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu, tuingie ndani ya Jimbo TV tukajue mengi zaidi kuhusiana na Sunday Show, tujue watu leo walivyolipuka. Hebu twende tukawacheki washikaji jinsi walivyopendeza.
Fantastic, yeah. You are me foot to my soul. Baby, you are me.
Eh bwana, mambo vipi?
Fresh fresh kama kawaida.
Mwanangu nakuona umewaka, kuna nini kwani Bidi Badu? Sielewi yani.
Ai, nakwambia leo ni noma sana mtu wangu. Ukicheki hapa sinaona vile watu njaa. Yaani nakwambia siku leo itakuwa ni kubwa sana kwa sababu watu wanapenda sana sherehe kama hizi na ni nadra sana kupatikana ama kutokea huku. So I say bwana, inaitwa Burudani Diani Festival 2018 third edition. Inakuwa ina feature Chege Chigunda. Ndio sababu kubwa tuko hapa siku ya leo.
Hebu niambie katika Chege Chigunda ama ile TMK wanaume, unadhani kwa nini leo kaamua kuja huku?
Unajua kwanza kabisa TMK ni watu ambao wanafanya kazi ya kikweli, na ukiangalia katika historia ya TMK, Chege ni mtu ambaye ameshikilia nafasi kubwa sana kwenye TMK. Ndio sababu akasema leo lazima aje akutane na watu wake hapa Bidi Badu, kwa sababu ukiangalia katika entertainment nzima ya Bongo Flava, Diani ni sehemu ambayo inachangia sana Bongo Flava kwa muziki ambao unasikizwa sana. Bongo Flava inapendwa sana, na ikiwa tunasikiza Bongo Flava, kama wewe ni mtu ambaye unajua Bongo Flava, lazima utakuwa unajua Chege ni nani na kazi zake unazielewa.
Eh bwana, leo niambie nyimbo gani ya Chege Chigunda ikipigwa utaifeel?
I say, yani tuseme ukweli, yani acheni watu waoane tu. Si unajua? Wacha watu waoane tu.
Unadhani kwa nini akaamua afanye collab na Diamond?
Unajua siku zote mziki ni biashara na lazima uangalie hatua ambayo uko na hatua ambayo unataka kufika na ni njia ipi utatumia kufika ile hatua ambayo unataka kufika. So yeye aliona kivyake akifanya kazi na Diamond Platnumz ambaye sasa anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, ataweza kumtoa kwa position moja hadi nyingine kimziki wa Bongo Flava. Ndio maana mpaka leo unasikia Wacha Waoane ni nyimbo ambayo imefanya vizuri, inafanya vizuri na bado na imani itazidi kufanya vizuri.
Kama haikupigwa hiyo nyimbo utajisikiaje leo?
I say, yani sitakuwa na raha yani.
Japokuwa umekuja.
Sitakuwa na raha yani.
Hebu nataka ombe wale watazamaji wanaokuangalia pale Jimbo TV, hebu waambie wa subscribe channel yetu ili wawe update na Jimbo TV every day every time.
I am telling you, they call me MC Nelly. Make sure una subscribe and uangalia update zote za Jimbo TV right in time. Ukikosa ajua utakuwa umekosa mengi sana ambao yana happen ndani ya ENT, yani entertainment.
Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa vipi?
Fresh kabisa. Fresh kabisa.
Mambo poa kabisa.
Hebu niambie kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Peter Kea.
Bwana Peter Kea, hebu niambie leo umekuja kufanya nini Bidi Badu?
Leo kuna burudani na tumekuja kuja kumuona Chege Chigunda. Kwa hivyo leo ilikuwa siku rasmi ya sisi kuja watu wa Diani kuja kujienjoy, kwa hivyo tumefika leo.
Unamfahamu vizuri Chege Chigunda?
Ya, Chege Chigunda namjua, ni msanii wa Tanzania.
Ametokea katika grupu ipi?
Ya, Chege Chigunda mwanzo mwanzo sana sana ilikuwa yeye ni TMK, Wanaume Family.
Umesema mwanzo mwanzo sana sana, kwa sasa hivi?
Kwa sasa kuna wakati fulani ambapo kwa sasa yani naona akijishughulisha akijiingiza na Wasafi, lakini kwa sababu mwanzo mwanzo nilikuwa nimeona akifanya ngoma na wenzake kina na TMK kama group, lakini sasa hizi namuona akipiga kama solo artist. Kwa hivyo sana sana siku hizi namuona akishirikiana na kina Diamond. Kwa hivyo
Unadhani ni kwa nini labda?
Unajua mida inasonga na tasnia ya mziki nayo inapanuka. Kwa hivyo tunasema kwamba Chege Chigunda ni mtu ambaye anaona mbele. Kwa hivyo kama Wasafi ni watu ambao saizi East Africa ama Afrika nzima ni watu ambao wanatambulika. Kwa hivyo Chege Chigunda na yeye ni lazima naye aende na wakati. Kwa hivyo si yeye ni msanii mkongwe, lakini anaelewa nini anachofanya. Kwa hivyo ni lazima aweze kujumuika na wasanii ambao wana trend kwa sasa. Kwa hivyo ndio maana ameweza kuangalia mbele, na pia naona pia katika management yake, kwa sababu katika management naona kama kina Mkubwa Fella ni watu ambao wako kote kote. Kwa hivyo kama Mkubwa Fella anaweza kusimamia ni manager, yani management ya Mkubwa, ama management ya Wasafi na management ya kina Chege, naona kambe zote zinaingiliana, maana MD wote naona kambe ni hao wamoja. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho naona chafuatilia.
Unafikiri Kwa leo nyimbo gani ya Chege Chigunda ikipigwa yani utaifeel?
Mimi sana sana Chege Chigunda ni mtu ambaye ananifurahisha kwa ujumla. Kwa hivyo ngoma zake nyingi zitanifurahisha, lakini sasa tukiangalia
Nataka the best.
the best ni zile ngoma nyuma, ni hizi zake za wakiwa wakipiga na wanaume family. Kwa hivyo kama kina Dampa Kamora, mimi napenda old school sana sana. Kwa hivyo kwa sasa hivi
Nitajie jina moja tu.
okay, ngoma ya kwanza kama hiyo Dampa Kamoro ni kitu ambayo mimi akinipiga mimi nitafurahia sana.
Ushawahi kufika Dar mpaka Moro?
Mimi da nishafika.
Moro bado.
Morogoro sijafika, lakini Dar es Salaam nishafika.
Nataka uambie wale washikaji wanaoangalia Jimbo TV wa subscribe channel yetu.
Okay, mimi kama shabiki ama mimi kama mtu wa Diani ningependa kusema kwamba ni nyinyi kama mashabiki naomba kwamba ni muweze kujisubscribe, sababu hii ninasema kwamba ni mbali na kwamba tunajifurahisha sisi, lakini ni tunaweza kuinua vipaji vya mtaani. Kwa hivyo ningependa sana sisi kama watu wa Diani tuweze kuinuana. Kwa hivyo ningependa sana subscribe.
Good evening.
Good evening.
Niambie kwa leo unajisikiaje kuwepo Bidi Badu?
Najisikia nina furaha manake kuna mtu ambaye nampenda sana na nahisi atakuwa yuko tayari kunifanyia yale ambayo nimetarajia.
Ulitarajia yepi kutoka kwake labda?
Natarajia burudani kubwa sana manake ni mtu ambaye nikimsikiza tu si kwa redio si kwa TV, so ile kumwona live itakuwa inanichangamsha sana.
Unamfahamu vizuri Chege? Ulikuwa ukimfuatilia miziki yake toka hapo awali ama vipi?
Chege namfuatilia sana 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 sana. Ni mtu ambaye napenda mziki wake na kila hatua ambayo anapiga waga lazima nifuatilie nijue ana nini kipya na anafuatisha nini. So yeah, ni mtu ambaye anafuatilia sana.
Hivi unadhani TMK wanaume imekufa?
Itakuwa sio kweli, labda tu ile wamebadilisha system ya kufanya mziki.
Kwa leo unamwambia Chege akupigie nyimbo gani ili uweze kufeel kwamba leo alifika Kenya?
Wacha waoane yatosha tu, ndio imenileta hapa na nikisikiza hata naweza enda.
Je, wewe umeoa ama unaipenda nyimbo hiyo kwa sababu gani, ama uliwahi kutendwa ama vipi?
No, ni ile sometimes yule ambao unatarajia atakuja kwa mko wako unapata kwamba da ndio hivyo ashachukuliwa. So unasema tu wacha waoane.
Yaliwahi kukukuta bro?
Of course, ndio maanake nasema hivyo.
Asante, nataka uambie watazamaji wa Jimbo TV waendelee kusubscribe channel yetu.
Mafans wa Jimbo TV na wasi kwamba msubscribe channel, manake kuna vitu vingi vipi ambavyo vinakuwa vinadondoka kila wakati. So yeah, keep on subscribing na mtaona mambo mapya, entertainment, kila kitu, mambo kama na Chege hivi, yeah of course.
Asante mtazamaji wa Jimbo TV, hebu tuende live tukamwone Chege akiperform juu ya jukwaa. Yepi katuandalia? Washikaji wengi wametuambia kwamba kwa leo wanapenda nyimbo ya Chege ambayo alifanya collab na Diamond, Wacha Wawane. Mimi na wewe hatujui. Hebu tuende juu ya jukwaa tukaangalie nini kimejiri zaidi.
Maji ya moto yamekuwa baridi, hakimu nimekuwa shahidi, nikijishusha mateso yanazidi, aloniliza ndoa kunifariji, waache tuimbe wote. Maji ya moto yamekuwa baridi, hakimu nimekuwa shahidi, nikijishusha mateso yanazidi, aloniliza ndoa kunifariji.
Mtazamaji wa Jimbo TV, kama ulivyoona show ilivyobamba, na bila kusahau kabisa leo nilikuwa na udhamini mkubwa kutoka pande hizi hapa za Bidi Badu Beach. Bila kusahau ulikuwa nami Salha Sultani ndani ya Sunday Show. Usikose show nyingine zinazokuja, bila kusahau subscribe your channel. Tukutane next week ndani ya Sunday Show.
Wache wawane, yamethibitisha macho, lakini niamini kikulacho nilifunga mboni zangu kwa wengine. Aha.
Moto amekuwa baridi, hakimu nimekuwa shahidi, nikijishusha mateso yanazidi, aloniliza ndo kunifariji.